Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Wewe mwenyewe unaijua Simba. Simba imeanza kuandika historia kitambo sana.
Sasa wewe ni aje?
Shwari na Bana, mimi naitwa Maki Mo, ni fans wa Simba kindaki ndaki yani.
kama kawaida. Fans wa Simba.
Yani huwezi kopesha yani. Yeah.
Niambie mwanangu, leo kweupe kabisa mpaka tunapozungumza hapa. Sababu gani ambazo zinafanya leo mwitikio wa mashabiki wa Simba ni mdogo sana? Kwa sababu ukiangalia hivi, kameramani mulika kule, naona kweupe kabisa hivi, barabara nyeupe, mashabiki yani hamna kabisa. Inakuwaje leo Simba mwitikio mdogo sana?
No, so mwitikio mdogo. Unajua Simba ni brand, so kama ni brand huwa tunauza kibrand kwa sababu Simba tunafanya biashara zetu kupitia application na mitandao. Unajua tuna vituo vingi sana, tuna station player nyingi za kukatia tiketi, sio hapa. Yaani ukituona sisi tumekuja hapa, sawa, tunakuja kukata tiketi kwa sababu tulichelewa kwenda kwenye station ambazo tunakatia tiketi. Ndio maana tumekuja kukata tiketi hapa, lakini sio kama Simba mwitikio ni mdogo, no. Kama ungeona kwa Vunja Bei watu walivyokuwa wakipangana kwenda kukata tiketi jana na juzi, ina maana ungejua Simba mwitikio sio mdogo. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa ni baadhi ya watu tuliokuwa nje na tumechelewa kufika mpaka kuja kukata tiketi ya. Huwezi kusema Simba mwitikio ni mdogo, utakuwa unakosea. Yeah.
Kwa sababu kweupe hivi kabisa, kweupe.
Yeah. Nimewahi kuzunguka baadhi ya viwanja vingi, so hii Tanzania tuna nje ya nchi. Unajua wenzetu taratibu huwa hauwezi kukuta mtu kama hivi siku ya mechi, ila labda ndani ya masaa mawili kabla ya mechi. Ndio kitu ambacho tunakitengeneza Simba. Sio kama mwitikio ni mdogo, hapana, ila tunatengeneza ile brand na kutengeneza heshima kuwa kama wenzetu ambao wame upgrade level kutoka kwenye ile msururu. Mtu hawezi kuja hapa saa 1 asubuhi kwa sababu tu ya mwitikio aangalie mechi saa 2 usiku. Atapoteza gharama, atatumia pesa nyingi ya. Kwa hiyo watu watakuja masaa mawili kabla ya mechi, masaa matatu kabla ya mechi kama wenzetu wa Ulaya. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kiko vizuri sana kwa sababu kila kitu cha Simba kipo open, kimekuwa kikionekana kabla ya siku mbili nyuma. Ndio maana umeona mashabiki wengi, watu wamekata tiketi nyingi. Kama hujasikia, angalia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, fuatilia pia, utaona kama watu wamekata tiketi. Kwa hiyo usishangae hivi mmoja anaingia mwingine anatoka, mmoja anaingia. Toka asubuhi ni wangapi? Zaidi ya watu 300, ina maana wameingia na kutoka. Ni ambao waliochelewa tu, sio wanaopanga foleni. Ukiona mtu anapanga foleni ujue utaratibu ni mbovu. Yeah.
Sawa bwana, ukiangalia kwenye mitandao Simba wanasema kwamba leo wanakuja kuandika historia. Kwa nini wanasema wanaandika historia? Wameona kitu gani?
Yeah, ni kwa sababu Simba imezoea kuandika historia. Sisi ndo tuliotangulia kuandika historia na sisi ndo tunaofanya muendelezo wa kuandika historia. Unajua hakuna brand nyingine inayotengenezwa kuwa kubwa kama kutoa andika historia. Simba tuna mtaji sisi wa magoli mawili. Hilo kwanza linajulikana. Sasa kama una mtaji wa magoli mawili, nikuulize wewe, unamjuaje Simba akiwa uwanja wa Taifa anakuwa na meno kiasi gani ya kumng'ata mgeni? Yeah.
Leo mgeni anang'atwa. Mgeni atang'atwa leo?
Ameng'atika. Kama ameng'atika kwao, ina maana hapa analiwa kabisa. Yeah, hapa analiwa kabisa. Hapa analiwa kabisa, sio tu kung'atwa, analiwa kabisa. Yeah.
Ngapi analiwa leo jamaa?
Tuwekee 15.
Galaxy atakuwa amesinzia?
Sijajua. Inawezekana akawa ameamka pia na akapigwa, inategemea amekujaje. Lakini mathalan 15. Kwa sasa tukazigrade, tukazipunguza, tukazitoa, tukazijumlisha zikabakia kuwa mbili tu vile vile.
Yeah. Ugenini mlishinda goli 2. Labda leo kipindi cha ngapi ambacho mtawapachika pale nyavu?
Kwanza moja, kipindi cha kwanza tu lazima wao wameumia goli zaidi ya 2.5.
Kipindi cha kwanza.
Yeah, hiko ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tutaangalia tutawabageni vipi, tuwafanyie kitu gani. Yeah.
Niambie Shabalala afanye kitu gani kwa sababu
sio tu Shabalala, sema timu ya Simba ifanye kitu gani. Yeah, kwa sababu hatuwezi kubagua mchezaji mmoja mmoja. Wote walioko pale ni national player. Kila mmoja pale anategemewa kwenye taifa lake. Sasa sijui unataka kuniuliza kitu gani. Yeah.
Kwa hiyo kipindi cha pili goli 2, kipindi cha kwanza goli 2.
Kipindi cha kwanza goli 2.5. Iko kipindi cha kwanza, na Hivyo nimevyosema itakuwa. Yeah.
Tumeona Simba mmezidi kuongeza wahamasishaji. Kwa nini Simba mnaongeza wahamasishaji? Kwani mnajihami kitu gani? Mmeongeza KM Mziwanda, mmeongeza Mwijaku, Chawa wa Harmonize. Inakuwaje mnaongeza wahamasishaji Simba?
Yeah, unajua Simba haiongezi wahamasishaji. Sawa? Simba ina magrupu mengi sana. Sio wale unaowaona pale, wapo zaidi ya 600 usiowajua wewe, kwa sababu kila tawi lina mhamasishaji wake. Unajua yeah, mashabiki wa Simba wako zaidi ya milioni 40 na ya duniani. Sasa ukisema wahamasishwe na mtu mmoja, huyo ni nani? Hata Manara tulivyokuwa tumemweka pale hakuwa peke yake. Ya, walikuwepo viongozi wa matawi, alikuwepo anaongea mkurugenzi wa bodi, walikuwepo wanaongea watu mbalimbali katika uhamasishaji. Sasa hatuwezi kusema tumeongeza watu wawili tu peke yake, hawawezi kutosha. Kaangalia hata kamera, mtu akiwa anahojiwa na mic zikiwa pale mbele zinakuwa ngapi? Zaidi ya mic 500 zinakuwa mbele ya meza, zinamtazama mtu mmoja. So hata wakiwa ni wawili ni kwa sababu ya kuchangia changia mawazo. Ya, na kila mmoja pale ana kitengo chake. Ya.
Unazungumziaje leo labda kama mkishinda, lakini Morrison aonyeshe vituko gani? Kwa sababu Morrison ni mtu wa vituko vingi sana pale ambapo Simba mnashinda. Labda Morrison afanye kituko gani leo? Avue nguo tena kama alivyovuaga kipindi kile Kigoma?
Sisi hatuwezi kumpangia mtu cha kufanya. Unajua Morrison ana mapenzi na Simba eh? Ya, kwa nini asivue nguo yuko Yanga? Kwa nini asipate furaha ya kujichefua akiwa Yanga? Ina maana kwa sababu kaja Simba, ana mapenzi na Simba, ndio maana anafanya hivyo. Mimi naamini atafanya vitu vikubwa, sio baada, sio huenda tukashinda. Baada ya ushindi. Sema baada ya ushindi. Yeah, sio useme huenda. Hakuna kitu cha huenda. Yeah, baada ya ushindi.
Au sio?
Yeah.
Nimeshaona wazee wenu kule, au sio? Nyungu nini nimeshakanyaga.
No, sisi hatuna itikadi hizo. Eh bana, asante bana, sisi tunawahi kwenye pilika zingine.
Hii inaitwa PTV Tanzania.
Inaitwa PTV. Yeah, mimi ni Maki Moni Hoti wa Fathergate TV na BM Online, so pamoja sana.
Bwana, shukrani sana.
Nakubali. Sawa.
Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na shabiki wa Simba ambaye kazungumza machache kidogo kwamba leo jamaa watapindua meza ama ndio vile watu watakausha. Kwa hiyo japo leo mwitikio wa mashabiki wa Simba ni mdogo sana. Je, leo Simba atalinda zile goli zake mbili ambazo alishinda ugenini ama inakuwaje? Ndio kitu ambacho leo watu wanatamani kukisikia hapa kwenye ukiangalia Simba wanasema kwamba sisi tuna Mungu. Inakuwaje hii kauli mbiu yao? Wameona kitu gani? Au kwa sababu wameona Simba muda mwingi wanasingiziwa kwamba wanaona waganga, Simba wanaloga. Sasa hivi Simba wanasema sisi tuna Mungu.
So Simba kama na Mungu, binadamu yoyote anaye Mungu. Yaani binadamu yoyote lazima awe na Mungu. Kwa hiyo yani kwamba ukiamka asubuhi lazima muombe Mungu. Kwa hiyo ile Simba tuna Mungu, wanamtegemea Mungu, sio wanategemea uchawi. Kwa hiyo ndio maana nasema Simba tuna Mungu.
Muda mwingi Simba amekuwa mkilaumiwa kwa kuona wazee kukanyaga nyungu, kuloga nini. Inakuwaje ina sasa hivi vipi?
Hiyo mipira ya Kitanzania ndugu yangu. Hiyo mipira ya Kitanzania isikupe tabu. Sijui kupasua pasua nazi njiani, sijui hivi na hivi. Mbona Yanga kuna watu waongei. Watu.
Si Yanga kuna watu.
Yanga kuna watu.
Sema bwana, Simba mnaongeza wahamasishaji. Simba mmeongeza mhamasishaji K Mziwanda, mmeongeza Mwijaku.
Hamna
Inakuwaje Simba mnaongeza wahamasishaji? Kwani mnaogopa kitu gani?
Sio wanaongezeka. Ile ni ya kimataifa. Kwa hiyo kuongezeka kwa watu, sijui watu kutoka timu nyingine kuja huku, hiyo ni Simba ya kimataifa. Hapa Tanzania hapa tunaangaliana kwanza usoni, maana kuna watu sasa hivi wamejitahidi, ina watu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kutoka kuna ushindani, ila bado watu waache kidogo, si unajua?
Sawa sawa.
Hii njia yetu.
Mlienda ugenini Simba mkashinda goli 2. Niambie leo unaona kitu gani mbele?
Bwana hapo nimekumbuka.
Umekumbuka?
Ile timu bwana, mimi nilikuwa nasema taifa ya Jang'ombe. Taifa ya Jang'ombe, si unajua wa Zanzibar. Ndio ile mimi nilikuwa naifananisha na taifa ya Jang'ombe, yani bado. Wale bado sana kimpira, yani bado na pale hatujacheza mpira ambao unaotakiwa kimataifa.
Galaxy.
Si unajua ukienda ugenini kidogo kuna kuzuia. Sasa kule sasa umeona design yenyewe tuliofanya kule. Mbili. Alafu timu yao ionyeshi kabisa. Mimi kuna siku nilikuwa naangalia ule mpira ule, nikawaambia wapinzani wa Yanga tunaocheza nao ni taifa ya Jang'ombe. Ushanielewa eh?
Wewe wale jamaa hamna kitu.
Bado sana. Kwa hiyo sasa kama hapa uwanja wa Taifa hapa bwana kwa Mkapa. Hapa kwa Mkapa akishindikani kitu. Unapinduliwa, unawekwa, mambo yanaendelea. Hapa mna upinzani.
Labda dakika ya ngapi leo Simba mnawanyuka wale jamaa wa Galaxy?
Sasa huo mpira tukaangalie tu uwanjani huo mpira.
Unaweza ukaweka wazi kabisa dakika ya ngapi leo Simba mnatupia pale?
Hiyo ngumu sana kutabiri, ila unajua mpira kwa jinsi tunavyowaona wale washikaji, Mbili zile za kule inawezekana tukaongeza hata zikawa nne. Ya, ila siwezi kusema kipindi cha kwanza eti ngapi, kipindi cha pili ngapi, hamna, huu ni mpira. Chochote kinatoka.
Hauna mashaka mashaka.
Ah, mashaka hamna, ndio maana watu hadi sasa hivi si unaona wanajiamini nini, wanamalizia kwanza kuweka vitu vyao vizuri tumboni. Alafu utaona hapo mida mida, wewe mwenyewe utaona. Hamna kitu cha kuendelea sana kujioji sana, wewe mwenyewe utajionea.
Aishi Manula afanye kitu gani leo golini pale, maana ndio kipa wenu?
So kipa wetu ni kipa wa Tanzania. Kwa hiyo ni vile vile tu mwendelezo wake aendelee vile vile. Namkubali sana Manula. Aendelee vile vile.
Shabalala vipi leo, unampa max ngapi hivi?
Yaani hawana max wale tayari washaenda katika, unajua mpira wa Tanzania na kimataifa tofauti sana. Kwa hiyo wale pale wale kuna yani nyendo zao wenyewe walishojiwekea huko juu kabisa. Sio kama wachezaji wa hapa Tanzania, yani kwamba wapo tofauti na wengine, wale wapo kimataifa, alafu wengine hawa wapo kitanzania zaidi. Kwa hiyo watu wache kidogo, Simba tuna jambo letu.
Morrison mzee wa vituko, mzee wa kuvua nguo. Leo vipi unampa max ngapi Morrison? Morrison bwana ana mbwembwe nyingi sana. Morrison kuna muda anavua nguo, si kuna muda anafanya nini? Niambie unataka Morrison leo afanye kituko gani uwanjani baada ya ushindi kama kweli mtashinda?
Morrison si umeona kule mwenyewe alivyokuwa anafanya. Sasa hivi kaongeza juhudi, anakaba, ndio inavyotakiwa vile mchezaji asilewe sana masifa, mpira anaweza. Anaupiga sana mwingi. Yupo vizuri Morrison, ila sitaki sana alete sifa, si unajua nyumbani huku. Alafu wa Tanzania hatuna dogo. Ukikosa kidogo sisi tunakujambisha si wenyewe. Sisi hatuangalii kwamba mchezaji mkubwa, sisi tunachokuangalia ndio mchezaji mkubwa anafanya nini katika timu iliyokuwepo. Simba ni ya kimataifa, Simba ni kina Real Madrid huko. Ya, yani kitanzania Tanzania Real Madrid kina Barcelona. Ya, kwa hiyo ndio hivyo bwana, mimi sina kingi cha kuongea kwa sababu si unajua muda.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wote wa Simba.
Waje uwanjani, waje uwanjani. Waje uwanjani. Waje uwanjani waione Simba yao inavyofanya kitu, basi hakuna chengine.
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba? Chibu D.
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.